Wangetamani kujua kwanza kuhusiana na Vijana Exclusive.
I say, hili swali limekuwa nikiliota muda mrefu.
Okay.
Vijana Exclusive, kwanza kabisa mara ya kwanza kabisa wazo linakuja ilikuwa ni mwaka 2009.
Yes, 2009.
2009 mimi nilikuwa ni mtangazaji redioni, redio moja inaitwa Nuru FM iko Iringa huko wakati nasoma. Kwa hiyo nilikuwa natamani kufanya kitu fulani kugusa vijana wenzangu, lakini kuwapatia elimu juu ya wakati huo ndio ilikuwa imetoka takwimu kuonyesha kwamba mkoa wa Iringa na Njombe ndio unaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ya virusi vya ukimwi.
Kwa hiyo nikasema kwamba hii ni fursa kwangu kuanzisha platform ambayo itaweza kuwaleta vijana kwa pamoja, kwa umoja, na watu kushare stori zao za maisha, changamoto, kwa sababu vision ambayo sisi tunayo kama Vijana Exclusive ni tunatamani kutengeneza kizazi huru cha vijana ambao ni watatuzi wa matatizo.
Watatuzi wa matatizo, okay?
That's the vision of the company.
Aha.
Kwa hiyo by that time 2010 tulisajili kama NGO.
Okay.
2012 tukaisajili kama kampuni. 2023 tukaisajili kama group of companies.
Okay.
Kwa hiyo sasa simply kitu ambacho sisi tunakifanya ni kwamba aim yetu sasa hivi sisi kama Vijana Exclusive ni kutengeneza lifestyle ambayo itamfanya kijana wa Kitanzania kwanza kutambua kwamba katika wingi wa changamoto ndio kuna fursa, na neno crisis ni vile ambavyo wewe unalitazama,
Vile ambavyo unalitazama, mtazamo wako.
mtazamo wako. Kwa hiyo changamoto yote inayokuja kwenye maisha ni unavyoipokea.
Yes.
Ukipokea kama fursa itakuwa fursa, ukipokea kama changamoto itakuwa ni changamoto kwako.
Kabisa.
Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, baada ya kutengeneza hii lifestyle yetu sisi tutaitengeneza kwenye nyanja zote za maisha. Kwa sisi tunachokitengeneza sasa hivi na tutaanza kukilaunch 2025, 26 na kuendelea ni kwamba tutakuwa tuna membership ambayo mtu hiyo kwenye hiyo membership yake atasaidika kutatuliwa matatizo yake ya haraka.
Matatizo yake ya haraka, okay.
Mfano, umewahi kuwa mahala ukapata changamoto huko barabarani, lakini hujui ni nani atakaye kusaidia. Kwa sasa wewe as long as ukiwa ni member of Vijana Exclusive, kitakachofanyika ni kwamba utaingia kwenye app yako, utasema bwana, mimi Shedrack niko eneo fulani, nimepata hitilafu fulani, nahitaji msaada fulani.
Okay. That's wonderful.
Sisi tutakuwa tuna watu karibu Tanzania nzima ambao watakuja kukurescue.
Okay. Okay.
Na hiyo itakuwa sio kwenye nyanja ya barabarani tu, itakuwa ni kwenye elimu, fursa, kazi, nini.
Aha.
Kwa sababu sisi picture tulionayo tunatamani kuajiri vijana milioni 5 wa Kitanzania.
Vijana milioni 5.
Milioni 5 wa Kitanzania.
Okay. Aha.
Na picha yetu ambayo sisi tuliona ni kwamba kima cha chini cha kijana ambaye atakwenda kuwepo kwenye hiyo platform yetu ni kwamba kima chake cha chini cha mshahara kiwe angalau 500,000.
Okay.
Hii ni study ambayo wachumi wameifanya, watu wamethibitisha kwamba ni kitu kinawezekana. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunachokifanya ni kwamba tunatengeneza hiyo mifumo ili iweze kuonekana. Ndio maana tukasema kwamba vision yetu sisi ni kwamba we want to create a free generation of youth who are problem solvers.
Okay.
Sisi tunatamani kuona vijana ambao, mimi natamani kuona kwamba tuna Tanzania ambayo watu ni watatuzi wa matatizo na sio lalamika.
Na sio walalamikaji.
Na gospel ni nini? Gospel ni habari njema ya wokovu na watu wamuelewe Kristo Yesu.
Habari njema. Watu wamwelewe Kristo.
Kwa sababu ukishampokea Kristo is one thing, lakini kinachokuja kufuata baada ya kumpokea Kristo ni kuelewa uwezo na nguvu zake. Kwa hiyo kama mimi nia yangu ni kumuelewa Kristo na nguvu zake, mimi sihitaji kujua witchcraft and his system, sihitaji kujua wonders sijui na nini, sihitaji kujua, kwa sababu unajua kinachotofautisha ulimwengu wa nuru na giza ni principles tu, lakini most of things ni kama vinaendana.
Kabisa. Yeah.
Tuna Roho Mtakatifu, huku kuna pepo la utambuzi.
Kuna pepo.
Pepo la utambuzi linaweza likakwambia kwamba mchana umekula nini, ulichokifanya ni nini, lakini the only thing that differs ni ile nguvu ya Mungu.
Aha. Aha. Kabisa, kabisa.
Na mtu anapokuwa amempokea Yesu, tunasema kwamba ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yamepita, yamekuwa mapya. Wow.
Sasa hata misingi ambayo unakuwa imejengwa, kama msingi uliojengwa ni kumwambia mtu kwamba unajua baada ya kuokoka, baada ya kumpokea Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa uvunje madhabahu. Sasa swali ni kwamba Pale Yesu aliposema msalabani kwamba imekwisha, alikuwa anamaliza nini?
Imekwisha. Ah. Kama kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa vimalizwe baadaye.
Vimebaki. You understand? Kwa hiyo ili sasa kijana wa kanisani aweze kuzielewa hizi fursa, kwa sababu unajua Roho Mtakatifu anajua ni nani ana gari yako, ni nani ana pesa yako, ni nani ana kazi yako, as long as you listen.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Roho Mtakatifu anaweza kuambia kwamba Shedrack, amka asubuhi, nenda Mlimani City, simama sehemu fulani.
Mm. Mm. Mhm.
Anakuja mtu anakuambia, kijana, unajua nilikuwa natafuta
Mm.
mtu ambaye ni kama, akikuelezea zile category zinakufit wewe.
Wewe unazo.
Lakini ni kwa sababu gani watu tunahangaika kutuma CV, tunahangaika kuwa depression kwenye mahusiano, tunahangaika kuwa na stress?
Mm. Mm.
Ni kwa sababu tunatumia akili zetu.
Akili zetu, yeah.
What God wants is, Mungu anatamani vitu vyote, yani vitu vyote, fedhea zetu tumtwike yeye.
Mm.
Tumwambie kwamba you know what God, it's either I'm with you or I am not.
Tumtwike yeye. Mhm. Okay.
Lakini beside that, mimi siwezi kufanya chochote kabisa.
Mhm. Kabisa.
Na ndicho ambacho Mungu anakitaka.
Kabisa. Yeah.
Mungu anatamani kwamba tumuonyeshe kwamba kila tunachokisema tunakiamini, tunakiishi.
Mm. Mm. Kabisa.
Yesu anawaambia wanafunzi wake Mathayo 6:25 kwamba watazameni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni.
Mm. Mhm. Kabisa.
Anawaambia lakini Baba yenu wa mbinguni walisha hao.
Mm.
Je, nyinyi sio zaidi?
Si zaidi sana?
Sasa kama Mungu analisha ndege wa mbinguni, anashindwa, wewe unalalaje njaa?
Ah.
Haya maneno ni marahisi, lakini mimi I've tried na vitu they work.
Eh. Mhm. Tunaweza vipi kutumia teknolojia ama utandawazi tulionao tukahakikisha ya kwamba tunaboresha na kuimarisha misingi ya Injili ambayo tulionayo leo? Tunaweza vipi kuwafikia watu wengi zaidi? Tunaweza vipi kutumia, kuutilize utandawazi tulionao kwa ajili ya manufaa ya Injili katika kizazi chetu tulicho nacho?
Kwanza kabisa hatuwezi kukimbia mitandao ya kijamii.
Okay.
Hilo ni la kwanza.
Mm.
Hatuwezi kukimbia search engines kama Google, Bing na sehemu kama hizo.
Okay. Yes. Yes.
Sasa kitu kimoja unakuta watumishi wengi wa Mungu, waimbaji wengi wa nyimbo za Injili ni watu ambao wao na mitandao ya kijamii ni vitu vile tofauti.
Mm. Okay. Mm.
Sasa ili uweze kukutana na watu ni lazima utengeneze clips ndogo ndogo.
Mhm.
Ni lazima utengeneze mahubiri mafupi mafupi ili yaende kama Reels, yaende TikTok, yaende wapi.
Mafupi mafupi. Mhm.
Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi generation kubwa ya vijana wako TikTok.
Okay. Okay.
Kwa mfano miaka 18 hadi 28 hapo.
Yeah.
Hiyo percentage kubwa iko TikTok.
Okay.
Kwa hiyo TikTok unaweza ukaweka clip moja tu hata ya kuelezea nguvu za Yesu na ushuhuda mfupi wa lugha nyepesi sana na ikatransform maisha yako.
Mhm. Maisha ya mtu. Mhm.
Mimi huwa watu wananionaga ninaweka status imeandikwa usiogope.
Mhm.
Kila siku naandika tarehe fulani usiogope, naweka na neno.
Kila siku, yeah. Yeah.
You cannot believe kuna siku kama tatu niliacha, watu wakaniuliza, kwani umeacha?
Imekuwaje? Eh.
Nikamwambia kwani vipi? Akasema yani you have no idea, mimi nikiamka asubuhi yani natazama.
Lazima kitu cha kwanza ninatazama.
You understand? Kwa ni neno dogo lakini kumbe huwa linamtia nguvu mtu kwamba usiogope.
Mm.
Mungu hajakusahau. Huwa namwambia, huwa naandika usiogope.
Mm. Mhm.
Depends to that day Roho ameniambia niandike usiogope, kwa Mungu yote yanawezekana. Mimi hata ukiangalia caption zangu za Instagram, hata kama niwe naandika na msifia mke wangu, niwe naandika na msifia babangu, ni lazima ni quote andiko.
Mhm. Okay.
Natamani mtu anayesoma asisome tu kama ordinary kitu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hii inabeba kwanza unachokipost, unachotamani kukipost, engagement zako kwa watu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama watu wanaweza kwa kaa wakarekodi video zako wewe msanii na ukazipost.
Mm.
Same way, take that time, explain ule wimbo in a very simple way.
Mm. Mm. Mm.
Kwa bwana, huu wimbo ninaozungumzia unaitwa fulani fulani.
Mm.
Nia yangu nilikuwa natamani mtu anausikiliza, mwenye kansa apone, mwenye vidonda vya tumbo apone, mwenye virusi vya ukimwi vikauke.
Apone. Mm-mm. Vikauke.
Unajua kuna yale maneno ambayo mtu akiyasikia, akireflect na anachokisikia kinashangaza.
Mm. Yes.
Kuna nyimbo ya Sarah K inaitwa Usiyeshindwa.
Mm.
Ule wimbo ukienda kusoma comment zake za mwaka 2014 10 na ngapi, mtu anakuambia kwamba nilikuwa napitia kipindi kigumu sana, lakini baada ya kusikiliza wimbo umebadilisha maisha yangu.
Mm. Mm. Umebadilisha maisha yangu.
Lakini sasa zile comments zinatakiwa zibadilishe ziwe ushuhuda. Hilo ni la kwanza. La pili, ni lazima wewe kama mtumishi wa Mungu ama kama mtu wa Mungu uwe tayari kuwa active kwenye mtandao.
Mm. Okay.
Uwe active kwenye mtandao.
Uwe active.
Yeah.
Lazima upost frequent, lazima ushare frequent, ni lazima uengage na watu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi kuna picha huwa na post, watu wana comment, watu 300.
Yeah.
Ninajibu kila comment.
Kabisa.
Mi nasoma kila DM, napokea kila simu, najibu kila message ya WhatsApp.
Yeah. Yes. Na sio kwamba una followers 1000 wala 2000.
Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu ninagundua kwamba huyu mtu nikimleta karibu, siku akiniuliza Steve, mi wanaambia tu kwamba kati ya swali ninatamani siku niulizwe, natamani siku niwe kule juu nimekaa na vijana nauliza, Steve, siri ya mafanikio yako ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Niambia jamani, hakuna kitu kinaitwa kufanya kazi kwa bidii.
Mm.
Ni kweli ni kizuri, lakini I'm here because of Jesus Christ and I'm not ashamed of that.
Mhm. Mhm. Kabisa. Mhm.
Yaani mimi kama itabidi mahusiano ya mimi na mtu yafe kwa sababu ya Kristo Yesu, better that.
Yafe. Yes. Yeah.
Kama itabidi urafiki wangu na mtu uishe kwa sababu ya Kristo Yesu, better that.
Mhm.
Kama ni kazi itabidi niikose kwa sababu ya Kristo Yesu, better that.
Mm.
Kwa sababu mimi binafsi yangu ninajua kwamba Yesu amenitoa wapi, na sina aibu ya kusema hilo.
Mm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo kwa kuwa sina aibu ya kusema hilo, ninatamani pia watu wengine waelewe ya kwamba sina haya na Yesu, ninajivunia kuwa naye na ninajivunia kuwa sehemu yake.
Kabisa. Kabisa. Mhm.
Hilo ni la kwanza.
Mm.
Lakini la pili, ni lazima wewe kama mtumishi wa Mungu ujue mtandao upi una watu, mtandao upi hauna watu.
Mm. Hauna watu. Hizo ni skills ambazo lazima uzifahamu.
Watu lazima uzifahamu, na unaweza ukagoogle tu.
Aha. Aha.
Kwa mfano, watu wengi sana wamekaa Instagram, wamekaa Twitter, wamekaa TikTok, lakini hakuna mtandao duniani una watu kama Facebook.
Mm. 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 Facebook, yes.
Facebook kuna watu 1.3 billion.
Yes.
Yaani wale ni watu wengi ambao ukiweka maudhui yako mazuri, ukiweka content yako nzuri, ukaangalia ni namna gani unaweza ukaengage na wale watu kwa lugha nyepesi.
Mm. Mhm. Yes.
Ya kwanza, wamuelewe Mungu na nguvu zake.
Wamwelewe Mungu na nguvu zake.
Pili, wajue Mungu anaweza akawasaidia vipi wao personally kwenye maisha yao.
Kabisa.
Tatu, wajengee watu shuhuda, kwa sababu shuhuda zinajenga ujasiri.
Mm. Kuna tendency ya watumishi wengi wa Mungu, mimi nasema ministers of the gospel, ambao wanakopi mifumo ya kisecular ya namna ambavyo wanaweza wakaji engage themselves na watu wengine kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano, tumeona ya kwamba leo hii ni kawaida kwa mtumishi wa Mungu kutengeneza kiki na kuweka kwenye mitandao ya kijamii akiamini ya kwamba kiki itampush yeye kujulikana, na kujulikana kwake kunaweza kukatengeneza impact ya kazi zake ambazo anazifanya za gospel. Na ni tabia ambayo tumeona tumezoea kuona kwa watu wa secular wakiwa wanatengeneza kiki ili wasikike. Sijui unazungumziaje hili swala?
Kwanza kabisa, mtu yoyote anayefanya hivyo means kwamba hamjui Yesu vizuri, hajui uweza wake wala hajui nguvu zake.
Okay. Mm. Mhm.
Kwenye mass communication kuna kitu kinaitwa agenda setting theory. Ni kwamba mnapanga jambo litokee, mnalisuka kabisa ili kupredict kitu fulani.
Okay. Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Sio kosa, lakini as long as unayemtangaza ni Yesu, huhitaji kupiga kelele, watu watakujua tu.
Mm. Kabisa. Watu watakujua.
Mimi wanaambia tu kwamba mimi hata ukinifungia kwenye chumba cha watu 10,000, tukiondoka wale watu 10,000, watu 9,000 lazima wananijua, au lazima waje kuniuliza kama nakufananisha hivi, wewe ni fulani.
Mm. Wamesikia. Wamesikia tena. Ehe. Eh.
Mimi kuna sehemu unaendaga na watu wa secular, they are celebrities than me, ni watu maarufu kuliko mimi, lakini people find out kwamba wale watu wanaowafahamu wao, mimi they come to greet me with respect.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Mtu anakuja, kwema, za siku nyingi Genge, tutafutane.
Mm. Eh.
Lakini hii yote ni kwa sababu gani?
Mm.
It's not about me.
Mm.
Utukufu mimi nataka uchukue Yesu, sio mimi.
Achukue, yes, yeah. Yes.
Kwa hiyo ukimuelewa Mungu, ukielewa nguvu zake na uweza wake, hivi vitu vya kiki vya nini, mtu yote anayefanya kiki au nini, tena minister of gospel, atakuwa tu ana low self esteem, atakuwa yeye mwenyewe hajiamini au hamwamini Yesu wake.
Mhm. Mm. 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 Hajiamini, hamwamini Yesu wake.
Lakini ukimwamini Yesu wako, you don't need kiki.
Mm. Okay.
Yani a good song is a good song, we'll hear it.
Okay.
Hata kama umeiweka chumbani, siku mtu mmoja ataiplay, utasema wimbo ni mzuri.
Okay. Mm. Yeah. Huhitaji kujirekodi clip, sijui unafanya kitu fulani ambacho ni tofauti kabisa na maudhui ya Injili.
Period.
Huhitaji kutafuta ukaribu na mtu wa secular ili wewe upate kiki, upate, you don't need to do that.
Hapana. You don't need that. You have Jesus, Jesus is enough.
Okay. Mhm. Okay.
Na ukituliza kichwa chako ukakaa na Mungu, you'll be surprised kwamba So many people would wish to be part and parcel of wewe, kwa sababu wanakuona unavyoishi, wanakuona ulivyo, kwa sababu watu wanajua kabisa, jamani, fulani ameokoka bwana.
Mm. Mm. Okay. Unavyoishi. Wanaona nguvu ya Mungu inavyo operate kwenye maisha yako.
Yaani hata kama kwenye cycle nzima ndio uliokoka, ukifika kuna mada sitazungumziwa. Kwa nini? They understand kwamba fulani ana nguvu ya Mungu na ameokoka.
Ana nguvu ya Mungu. Yes.
Na mtu aliyokoka hahitaji kusema unajua mimi nimeokoka bwana. Cycle yako tu will tell us kwamba this guy is a born again Christian.
Yes.
Kwa sababu ya majibu yako, unachokiongea, unachokiishi, unachokitoa kwa watu, kimtokacho mtu ndicho kilichojaza moyo
Okay. Ndicho ki.